Je, katika upande wa kinanda tunajua pia vidole vinatembea tembea.
Kidogo.
Hiyo pia ilikuwaje mpaka ukahamasika kuanza kupiga kinanda?
Yaani kweli, actually mimi nilianza kwa kujifunza kinanda. Yaani hata wakati tunapewa hiyo misingi ya mziki, actually kinanda ndicho ambacho wote tulikuwa introduced kuanza kufundishwa. Na kipindi kile nikiwa hapo form 1, Father Wilfred Pice alikuwa kulikuwa na kinanda lakini harmonium. Harmonium unapiga kwa upepo, lakini ilikuwa ukitumia mkono mmoja unapuliza upepo, mkono mwingine unapiga kama ni chord sawa ni nini. Kwa hiyo theory nilipata hasa kwanza ya kinanda, baadaye ikahamia sasa kwenye utunzi. Kweli kinanda napiga kinanda na nimekuwa nikipiga kinanda kanisani na katika maeneo mbalimbali, ingawa mimi interest yangu miaka michache iliyopita, unaweza sema 10 au 8, imehamia sana kwenye kutunga na kuandika. Yani nimejikuta nikipenda sana, yani interest imehama completely kutoka kwenye kupiga kinanda mpaka kwenye kuandika.
Kwenye utunzi.
Sio kwamba sipigi kinanda, napiga kinanda, lakini nimemove sasa niko kwenye composition zaidi, sio kwenye performance ya upigaji kinanda. Kwa hiyo pia hiyo pia nimekuwa nikifanya na nimepiga kinanda kwa nyingi. Nadhani ni muhimu pia nitaje kwa ambayo nimekuwa nikiimbia muda mrefu, siko nayo active mpaka leo, kwa Mtakatifu Cecilia Ukonga. Hiyo kwa nimeanza nayo tokea niko form 1, yani hiyo mwaka 2000. Actually nilianza nao kabla ya hapo 99, kabla hata sija 98 99, kabla sijaanza hata kufahamu muziki. Baadaye nilipojifunza muziki nikarudi pale nikaa napiga kinanda kwenye kile kinanda, nimekuwa nayo. Baadaye nikahamia kwaya ya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta, ambayo pia bado na hudumu, ingawa sio active sana, lakini bado na hudumu kwenye hiyo kwaya, kama nikiwa kama mpiga kinanda, nikiwa kama mwalimu na kama mtunzi pia. Yeah, kwa hiyo ni katika kupiga kinanda nimekuwa nikifanya kwa namna hiyo, na baadhi ya kwaya chache chache zimekuwa zikinihitaji kwa msaada pale hapa kwenye misa, kwenye matukio tofauti tofauti, nimekuwa pia nikipiga. Kwa hiyo kinanda pia napiga na nashukuru ndicho kitu hasa ambacho nilianza kujifunza nacho, ambapo baadaye sasa nikahamia sasa kwenye utunzi zaidi.
Inabidi bana siku moja tuje tukutembelea angalau tukurekodi vinanda viwili vitatu.
Nadhani itakuwa vizuri zaidi, itakuwa vizuri zaidi na nitafurahi sana.
Ingebidi tukuletee kinanda hapo kidogo, wakati unaongea kinanda ndio unakuwa unapiga piga kidogo.
Safi, ingekuwa njema zaidi. Ingekuwa njema zaidi.
Tumekuwa pia tukiona changamoto mbalimbali katika kwaya zetu, hasa mahusiano mazuri na walimu wa kwaya. Walimu wengi walikuwa wakisema, hasa wale wachanga ambao wanajifunza, wamekuwa wakisikika na wakionekana wakisema kwamba hawapewi sana nafasi katika kwaya. Unakuta mwalimu anajifunza, ananyanyuka labda anafundisha wimbo, wanakwaya hawamsikilizi, wanaona huyu ndo kwanza anajifunza, sisi anaweza akatupa kitu gani? Sasa wewe ushauri wako kwa vitu vya namna hiyo ambavyo vinaendelea sasa hivi ni nini?
Okay, hicho unachosema ni kweli, na walimu, watunzi wengi wamekuwa victims wa hiyo kitu, kwa maana kwamba kumekuwa na, naweza kusema ni ubinafsi fulani hivi, kwa sababu unajua usipompa mtu nafasi hawezi kuonekana. Yaani kwa mfano hata mimi nisingepewaga hiyo nafasi katika kwaya ambayo nimekuwa nikifundisha, labda leo hii tusingekuwa tunafanya hii interview hapa. Kwa hiyo cha msingi ni kutoa nafasi sisi walimu ambao tayari labda tuna majina makubwa au walimu ambao tayari wana majina makubwa wapo kwenye hizo kwaya, ni muhimu sana kuzingatia kutoa nafasi kwa wale ambao wanawagroom, ama wale ambao wanachipukia kwenye kwaya. Najua of course kuna changamoto nyingi sana siku hizi. Kwa hiyo cha msingi ni walimu, ni ubinafsi naweza nikasema, na tuondokane na huo ubinafsi, kwa sababu kama humpi mtu nafasi, au kwa mfano kama hata mimi leo hii nisingepewa hiyo nafasi wakati naanza kufanya muziki nikiwa bado mchanga kabisa, probably tusingekuwa tunafanya hiki kipindi hapa sasa hivi, ama hata hizo kazi nyingine ambazo zimetokea kuwagusa watu wengine zisingeweza kufahamika. Kwa hiyo sisi ambao tayari tuna majina na sisi ambao tayari tupo kwenye kwaya ambao tunafahamu, tutambue ama na tuelewe kwamba kweli At certain point in time kuna haja ya kukuza ama kuwaruhusu hao wengine ambao wanachipukia waweze kuonekana na kuwa groom, unajua kuwa groom, kuwasaidia, kuwa mentor, ili sasa baadaye waweze kufanya vizuri katika hicho ambacho wanakifanya, kwa sababu kama ufanye hivyo, ipo kuna leo kuna kesho hautakuwepo. Sasa kama umruhusu mtu leo hii kwenye kikundi ama kwenye kwaya, iwe ni kwenye kufundisha ama iwe kwenye kupiga kinanda, huyo mtu actually unakuwa unamzibia. Natambua kwamba kuna wakati mwingine walimu wanafanya hivyo kwa kuona kwamba wao watu wanakuwa bado hawajafikia hiyo standard, kwa sababu huwezi ukamruhusu labda mtu akapiga kinanda kanisani akafanya vibaya, ama ukampa nakala ya wimbo akafundisha asifundishe vizuri kwaya, ama ukaruhusu tungo yake hii ambayo labda haina zile standards ambazo zinatakiwa. Lakini yote inatakiwa tuvione na kufanya hiyo grooming na mentoring kwa hao wanaokua ili waweze sasa kufanya vizuri. Kama mtu anaandika, unachukua nakala yake, unaangalia okay, wewe umefanya hivi lakini kuna 1 2 3 unatakiwa kwa improve hapo. Unapiga kinanda, lakini ili uweze kupiga kinanda vizuri kanisani, waumini kabisa wakuelewe, ama kwaya isitoke katika pitch na nini, kuna 1 2 3 unatakiwa ufanye. Ama kama unatunga, kuna 1 2 3 unatakiwa ufanye. Hivyo itakuwa inawasaidia hawa ambao wanakuwa, hawa ambao wanachipukia waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuondokane, tuondoe huo binafsi na tuone kwamba kuna haja ya kuwafanyia mentoring programs hao ambao wanachipukia, na ili waweze kuonekana, kutambulika katika kwaya zetu, katika vikundi vyetu na hata katika performances nyingine mbalimbali.